Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, leo tarehe 14 Januari tunasherekea kumbukumbu ya Mtakatifu Sava wa Serbia, askofu. Sava alizaliwa mwaka 1175 akiwa mtoto wa kiume wa tatu wa Stefano wa kwanza, mfalme wa Serbia, Yugoslavia. Alipokuwa na umri wa miaka 17 alijiunga na wamonaki wa mlima Athos kule Ugiriki. Baada ya miaka 4 baba yake alijiunga naye kisha kujiuzulu ufalme. Yeye na baba yake walianzisha nyumba ya utawa kwa ajili ya wamonaki wa Kiserbia, na nyumba hii bado ipo hadi hivi leo na ni moja ya monasteri 17 zilizo maarufu sana mlimani Athos. Alianza kazi ya kutafsiri vitabu katika lugha ya Kiserbia. Hata hivi leo vipo vitabu vya Zaburi na ibada alivyoandika mwenyewe ambavyo vinalindwa kwa heshima katika monasteri ya Hilandari kule Athos ambavyo vimetiwa saini: "Mimi monaki Sava asiye na thamani na mvivu." Mwaka 1208 Padri Sava alirudi Serbia na ndiye aliyekuwa askofu mkuu wa kwanza wa nchi hiyo. Mara kwa mara aliondoka kwenda kukaa porini ili apate nguvu za kuendelea na kazi yake. Wakati alipokuwa akirudi safarini, alikufa Bulgaria tarehe 14 Januari mwaka 1237 akiwa na uso wenye furaha. Askofu Sava ni msimamizi mtakatifu wa watu wa Serbia. Yeye huheshimiwa na Wakristo wa madhehebu ya Orthodoksi na kadhalika wa Kanisa Katoliki la Roma. Mtakatifu Sava, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.